6th, saying no CBA, no school. We keep tabs with that and keep you updated. A section of Muslim leaders in Eldoret are now pushing for the amendment of the 2010 constitution. The clerics argue that it is high time that the constitution is amended to make it relevant to the current state of affairs. Speaking on the impeachment of Meru Governor Kawira Mwangaza by the Senate, the cleric said that in the event a governor is impeached, he or her deputy should also leave. They also want the office of the deputy governor to have clearly outlined roles.
Katiba hii imetoa vipengele za kumhujumu kiongozi, na hii ni kwa kuwa gavana akiondoka, deputy yake anachukua mamlaka mara moja. Huyu deputy anaweza kwa kuwa ni mmoja anayechangia kumhujumu gavana wake. Kwa sababu ya hiyo, kama ingelikuwa ni usawa, kwa vile walipigiwa kura pamoja, walikuwa wote watoke. Kwa sababu ya hayo tunayoyazungumzia, kuna umuhimu katiba ibadilishwe, tuite kura ya maoni, tuangalie sehemu ambazo zitakuwa zikileta migogoro kila wakati ziondoshwe.
Kawira Mwangaza hakuna makosa alifanya. Ngesi maseneta, MP, Senate, bunge la Senate wa review hiyo kesi tena, wa review waone moja kwa moja iliendelea namna gani. Kama sasa sisi layman people tunaona kwa nje ilikuwa kesi ambaye haikuwa na mwelekeo. Wa review warudishe tena katika Senate tena wafuatilie iende ionekane ilikuwa namna gani. Sababu sasa sisi tumeona tu. Kwa hivyo tungesi bunge la Senate wa review hiyo kesi warudishe tena waangalie vizuri.
Well, we appreciate your viewership this 22nd of August, and of course, that is the wrap for the news desk. And remember to also keep tabs with us for the updates on our social media platforms. You can find me at Anki Doris Ombat on Facebook, Anki Doris on Instagram, and on X at Doris Anki. But the words of Buddha keep me breathing. And it says, honesty is the first chapter in the book of wisdom. Are you reading one? Have a good afternoon. Thank you for watching.